E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Dabi ya Kariakoo imetamatika na Yanga akichukua alama tatu muhimu na kuendelea kumpa wakati mgumu Simba Sports Club. Ameifunga michezo miwili aliyokutana ndani ya msimu huu, kaifunga Novemba 5 bao 5-1 na leo kamalizia pale pale alipoishia bao 2 safi kwa 1. Hivyo Simba anaendelea kupitia wakati mgumu, Yanga anaendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na pointi zake 58 akimwacha mbali Simba ambaye yupo nafasi ya tatu. Baada ya kutamatika mchezo huo, Oscar Oscar mzee wa Kaliua anasema nilipoona tu ahadi yetu timu ikishinda ni kitimoto, nilijua kabisa hatutoboi. Kumbukwe kuna mdau wa Singida alitoa ahadi ya Simba kupewa nguruwe endapo atashinda mchezo dhidi ya IF, lakini kila bao atakuwa anatoa nguruwe mmoja. Hivyo mzee wa Kaliua anasema alipoona tu ahadi hiyo, basi alijua kabisa Simba hawezi kutoboa katika mchezo wa leo. Lakini pia Oscar Oscar anaendelea kusema hongereni sana Simba kwa kutoka 5-1 hadi kufikia goli 2-1. Haikuwa kazi rahisi, kwa maana mchezo uliopita walipokutana wababe hawa, Yanga alibuka na ushindi wa bao 5-1 huku Simba akipoteza katika mchezo huo. Hivyo na leo Simba akapunguza idadi ya mabao kutoka 5-1 hadi 2-1. Mzee wa Kaliua anaendelea kuongea hivyo. Lakini pia Oscar Oscar anasema kibango cha Lava Lava alichomshirikisha Diamond Platnumz kiandikwe 7-2 na kiwekwe mlangoni kwa Mohamed, kwa maana ule ubao wa goli 7-2 ubandikwe kwa Mohamed. Mohamed akimaanisha mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini pia mwekezaji mkubwa Mohamed Dewji, kwamba ubao ule wa 7-2 matokeo ya jumla ya mechi zote mbili walipokutana basi ubandikwe katika mlango wa Mohamed, mwekezaji Mohamed Dewji. Nini maoni yako juu ya kile ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni michezo mfululizo, Simba hawapati matokeo mazuri. Young Africans wao wanaendelea kufurahi na kuenjoy kile ambacho wanaendelea kukipata. Kumbukwe msimu huu Simba hawana hamna kitu ambacho wamebaki nacho. Wamepoteza michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wamepoteza mchezo wa CRDB Federation Cup na leo wamepoteza dhidi ya Young Africans Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo bado wanahitaji kujipanga zaidi msimu ujao. Kwa msimu huu inawezekana shughuli yao ndo kwanza imemalizika. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa unakiona kikitokea Simba hasa ajipange vipi, lakini pia Dar es Salaam Young Africa aendelee kujinoa wapi ili kuhakikisha anazidi kutawala soka la Tanzania.